Baada ya jana kumalizika mechi kati ya Al Masry dhidi ya Simba katika uwanja wa Suez, mashabiki wa klabu ya Simba waliosafiri kutoka Tanzania wameamua kufanya utalii kidogo na wamefika kwenye maeneo ambayo yanapatikana mapyramid hapa nchini Misri. Wanasema huwezi kufika Misri kama hujapita na kuyatembelea pyramids, kuweza kuona namna ambavyo historia inavyozungumza, kuona na kushuhudia mambo mbalimbali, na hapa wenyewe watakuja kutuambia kile ambacho wamekiona na kushuhudia, ni ipi tofauti kati ya kile ambacho wamekisoma na kuja kujionea wao wenyewe, kama ambavyo unawaona wakiwa wanafurahi, wanapiga picha na mambo mengine kadha wa kadha yakiwa yanaendelea hapa. Tutakwenda kuzungumza nao mmoja mmoja kusikia na kupata hisia zao ya kile ambacho kinaendelea mara baada ya kufika hapa. Tutaanza na kaka hapa ambaye yeye amefika na ameshuhudia pyramids. Habari za wakati huu?
Bwana, ni nzuri sana. Habari za mchana huu?
Salama kabisa. Tuambie kipi ambacho kimekusukuma ukachagua kuja kuona mapyramids hapa Misri?
Unajua, pamoja na kwamba jana tumecheza mechi nzuri kabisa, tumecheza mpira mzuri kabisa uwanjani, lakini leo tumeona tu fursa nzuri kuja kuangalia haya mapyramid na kujifunza historia, kuendeleza historia na kuona utalii wa hapa nchini Misri. Lakini tukiwa njiani kurudi nyumbani Tanzania. Kwa hiyo tumekuja hapa kwa ajili ya kujionea wenyewe jinsi ambavyo tulikuwa tukisoma pyramids na mambo mengine ambayo yanajaa kihistoria nyingi sana dunia nzima kuhusiana na swala la pyramids.
Nimekuja kutalii na pia nimepata kupata marafiki wengi wapya. Naona historia kubwa sana ya mafaro.
Mafarao.
Yeah.
Umeona lakini picha yako jinsi ulivyopiga hii ilipotokea huko juu kabisa ya pyramid, yaani umelizidi pyramid lenyewe, naona mambo yanaonekana. Na utaenda kuwatambia sana nyumbani kule.
Sorry about the pyramids. Anyway, this place we call it Giza Pyramid. Here I have a nine, actually, nine pyramid. Three biggers and six smaller. So three biggers for the king and six small for the queen. Big pyramid, his name King Cheops. Second one he called Khephren. The small one Mykerinos. So father, son, grandson. It's one family. You understand?
Yes.
So each pyramid he took more than 30 years to build. 30 years. Why? Because from more than 7,000 years ago, the Nile River was very close in this village. And then the pharaoh people to get the stone to build this pyramid from over Egypt, from Luxor. 1,000 kilo from here to there. So how we get the stone from there to here? So we get the stone with the boat, with the Nile River. 10 years you get the stone, and the 10 years you finish the build of the pyramids, and the 10 years more to put the cover up there. You see this cover?
Yeah.
Each pyramid different cover from different stone, guys.
Okay.
So big pyramid we cover with limestone. Second one alabaster stone. A smaller one with granite. So each pyramid different cover from different stone. More than 110,000 person he built the pyramid. We call the slaves. After finish the build the pyramid, the king he killed all the slaves. Why? Because he need this top secret. No one he knows the pyramids how you build. Big stone he started from 5 to 7 ton. A small stone he started from 2 and 3 ton. How you put the stone high like that? Without machine, without cement, the pyramids built it only by hand. But how? No one knows. And this place we call Date City. Date City, yeah. It's just tombs for him. It's not place for living. Understand what I mean?
Yes.